Na kuandaa makala yafuatayo.
Angela Nancy ni mwigizaji, ameturuhusu kuingia katika ulimwengu wake wa ulimbwende. Twapatana naye nyumbani kwake Nairobi akijipodoa ili atoke kwa ajili ya shughuli zake za siku. Ni wazi anajipenda ajabu, ila sivyo ilivyokuwa miaka 4 iliyopita.
Napenda ngozi yangu.
Anapojitazama kwenye kioo hiki, kumbukumbu ya siku hizo inamjia ni kama jana vile.
Sasa nikataka kutafuta ile role kubwa, sio hizi tunaita extra. Akaniambia sorry, it's not your fault. Si makosa yako ati jue ni mweusi, ulizaliwa hivyo ni sawa. Ni venye sasa huku nitakuwa na changamoto ya makeup, changamoto ya lighting, changamoto mingi sana. Hii part nataka tu msichana mweupe flawless.
Angela anasimulia ubaguzi wanaofanyiwa wasichana walio na ngozi nyeusi kama yake. Kwake wanaokoleza ubaguzi huo ni waajiri wa vyombo vya habari na wale wa ulingo wa filamu wanaofikiria urembo ni weupe.
Mkikuwa na vipindi viko na watu weupe tu ama news anchors watu weupe tu nini nini. Imagine foreigner akikuja Kenya akiangalia hiyo, sisemi watu weupe si wa Kenya. Kwa billboards unajua toka airport ukikuja hivi Mombasa Road, kuna time ulikuwa unaona tu ma light skin pekee.
Ijapo baada ya karibia mwongo mmoja wa kusukuma, tausi huyu alifanikiwa kukubaliwa katika kipindi cha Varshita cha Maisha Magic
Ukipigia Don simu asubuhi atakupatia pesa ya kupeleka mtoto hosi.
na Kenda Imani cha KBC kama mwigizaji mkuu. Anasema katika ulimwengu wa mapenzi haijakuwa rahisi vile.
Tulikuwa tumeanza kudate by the way. Dating ilikuwa tu sawa na all that. Siku moja akaniambia, unajua kila dem mwenye mi date naangalianga watoto wangu watafanana aje. Nikashtuka nikamwambia unamaanisha? Ati yeye naangalianga watoto wangu watafanana aje. Juu saa mimi na wewe sasa tukiamua kuwa na mtoi, si watoto watakuwa giza. Ili affect relationship yangu, nilianza sasa kudate wazungu.
Isipokuwa mtoto ulivyomlea akiwa na ngozi nyeusi, ukamfundisha kujipenda, kujikubali venye yuko, ataanza kuathirika na yale maneno. Na akianza kuna low self esteem, tunasema anaanza kujikosa, yeye ni nani, yeye hana dhamana. Kwa hivyo wengi unaweza pata kama ni shule, performance yake imeenda chini. Kama ni nyumbani, unaweza kuona madharau imeingia kutoka kwake, ako na hasira.
Kampeni nyingi za kumsifia mwanamke wa Kiafrika mweusi zimefanyika kwenye Facebook na kuwavutia mamia ya wasichana wanaohisi kubaguliwa kwa misingi ya rangi zao nyeusi.
Tumewapendelea weupe, tukawakataa weusi kwa muda sasa. Hawa ni kama sasa mambo yamebadilika. Huwezi kuwa mrembo ukiwa mweupe ikuwe ni urembo, itakuwa ni mambo ingine. Hata wakati hauna maringo unaonekana unaringa. Wakati uko na masomo na kweli mtu anaona uko na masomo, hawezi ona upate kazi nzuri, watasema kweli huyu ni mapendeleo tu.
A lot of light skins are viewed as sex objects as fast. I've been in a position where I've been picked because of how I looked, but the moment I got into the industry, I proved that I was actually more than what you can see. So yes, that has happened. It's been an advantage to some extent, but at the same time, it's not been an advantage.
Mimi ni mweusi, mimi ni black beauty, napenda ngozi yangu. Kama mtu anakutana na mimi na haipendi, anaona kama mimi ni giza sana, sana sana inakuanga ni shida ya huyo mtu, si yangu.
Kwake Angela, rangi ya ngozi si hoja, ila uwezo na hulka ya mtu itampa jukwaa la kuwa anachokitaka mwenyewe. Maisha ni kioo, yape yakupe, ukiapa kujiamini yatakuregeshea kujiamini. Na kama wasemavyo kwamba urembo umachoni mwa anayependa, basi ndivyo wanavyojiamini warembo.